Itaanza tarehe 9 mwezi wa 12 23 na itakamilika tarehe 10 mwezi wa 4 24.
Ndio.
Leo ni mwezi wa pili.
Ndio.
Yaani na kuingia akilini miezi miwili kumaliza kazi. Mheshimiwa Diwani. Yaani inatuingia kabisa mwezi wa pili tukamaliza kazi, miezi miwili iliyobaki. Mwezi wa 4.
Mwezi mmoja tu uliobaki. Si unaona tarehe 10.
Unajua kwa mfano ingekuwa ile nanilii hapa jambo wanaweka kwanza muda mfupi, lakini watu wa TASAF hawa wanaweka muda mrefu kwa sababu ya malipo yao. Shida tu ya TASAF ni hiyo.
Ameomba lini fedha?
Fedha sijaelewa kama ameomba lini?
Ameomba na zile za awali ameshalipwa kwa ajili ya msingi, ila hizi za boma bado hajaomba kwa sababu milioni 3
Ndio mapatano.
Ndio yaliyo kwenye mkataba. Kwa ile awamu ya kwanza ya msingi ameshalipwa, bado adai.
Adai.
Bado hii awamu ya pili sasa ya kunyanyua boma ndio tunasubiri atakapomaliza.
Sema mtendaji.
Ndio.
Mkataba wetu mwisho ni tarehe ngapi? Tarehe 10 mwezi wa 4. Leo ni tarehe ngapi? Mwezi wa ngapi? Kwa hatua yetu tulionayo tunaweza, tunatoboa. Mara sisi ngoja. Sisi hatuangalii analipwaje fedha, kwa sababu sisi tunachojua fedha za TASAF una shilingi ngapi huu mradi?
Milioni 91.
Tunajua milioni 91 hii ipo.
Ipo.
Kwa sababu kawaida ya TASAF wao wanapokuja kukupa mradi wanaweka fedha kwanza. Sasa changamoto ambayo iko huku kwenye kamati hizi ambazo sisi tunazichagua na fundi wetu ni kuchelewa kuomba malipo.
Malipo.
Sasa hiyo sisi inatupa changamoto, anakuja anakuambia diwani, mimi nimesimama kwa sababu sina nini malipo. Umeomba lini? Lakini huku kwenye mkataba umejichanganya, unatakiwa kukamilisha. Tunafanyaje?
Hata siomba malipo, lakini matokeo yake wanasema kwamba oh, sina namna gani, wakana mambo mengi kwa ujumla. Tumwambia ombeni malipo. Tunawauliza watu wasimamizi wa mradi akina Malisa, wanasema kwamba waambieni tu waombe, sisi tufanyeje, jambo liendelee vizuri.
Kuturagai sisi.
Kweli.
Tunaomba namba yako.
Tunataka wananchi
Sasa awamu ya pili umeomba lini? Yaani wewe mjumbe wa kamati una maelezo ya kujiridhisha mpaka mwenyekiti ajibu. Hamjaomba. Na amesimama kwa sababu malipo hamna.
tumuulize kwanza.
Si ndio tunampigia hapa.
Tumuulize tu yeye mwenyewe
Huo ndio ukweli, kwa sababu haendelei.
Mkataba wake unamuonyeshaje?
Hebu jaribu kupiga simu yako.
Kwa sababu inawezekana wanaenda kwa hatua na hawawezi wakaidhinisha fedha.
Unafanyika wilaya yote nzima ya Sengerema.
Sawa mheshimiwa.
Kwa ameshapita kwenye miradi yote ya TASAF, lakini wametufikia sasa kwetu hapa Kasungamile Nyamililo.
Sawa. Sawa.
Mpaka sasa hizi wanahitaji kujua ni nini kinaendelea kwenye jambo hili la ujenzi, kwa maana ya kwamba hatua bado iko nyuma sana.
Sawa. Sawa.
Mr. George, kwa nini mradi umesimama?
Sawa. Naam. Naam.
Kwa nini mradi umesimama?
Hapana, tunaendelea sema hapo. Halo.
George, kwa nini mradi umesimama?
Nasema hivi. Halo. Mzabuni wetu tulimuomba tofali zikaonekana hazijakomaa, lakini nimeongea naye leo, amesema kuanzia kesho zitaanza kumwagika kwa sababu sisi kazi yetu iliyobaki hapo ni kukimbia.
Sasa huyo mzabuni hakufanya maandalizi ya mapema ya jengo hili mpaka ndo anafyatua tofali bado ni mbichi, hakuwa na maandalizi.
Ndio. Sasa sijajua labda kwa sababu anauza kwingi, lakini yule shamba muda mrefu.
Tunafanyaje kwa hiyo mzabuni? Shauri, kwa sababu hatupi vifaa kwa wakati.
Ushauri wangu kwa namna alivyonihakikishia nilipofika site, tumpe nafasi ya kesho, kesho kutwa atamimina matofali za kutosha na kazi tena.
Hatuna muda wa kugawa, kwani huyu mfadhili wa TASAF tulimpa muda tuwekee fedha.
Hapana.
Sasa kwa nini tumpe mzabuni muda?
Sawa.
Kwamba yeye asipouza tofali hapa tuweze kupata tofali sehemu nyingine.
Sawa sawa.
Tofali si bidhaa ambazo zipo popote na muda wote.
Ndio.
Ushauri wako hatuwezi kukubaliana nao.
Sawa.
Cha msingi tunataka apige hii kazi chini tukachukue kwa mzabuni mwingine. Mtendaji uko wapi? Huo ndio utaratibu.
Sawa kiongozi.
Kamati mko wapi? Mzabuni aliyechukua itenda ametukwamisha kwa sababu hana vifaa.
Sawa.
Tuombe kubadilisha kupata tofali sehemu nyingine, na hili lifanyike leo, kesho tofali ziwe hapa.
Nyingine. Sawa mkuu.
Sawa sawa.
Tumeelewana?
Ndio.
Hatuwezi kwenda.
Alafu na mafundi watatu katika jengo kubwa la namna hii, mafundi watatu unafanyaje George?
Sawa sawa mheshimiwa.
Ongeza mafundi.
Sawa.
Unaongeza lini?
Kesho yani tofali zikianguka hapo mimi naongeza mafundi.
Mtendaji leo anafuata na kamati yake leo wanafuata tofali.
Sawa.
Sawa mtendaji?
Sawa.
Tunaomba mzabuni mwingine alete tofali. Au kama yeye anaweza leo tuanze kuona tofali.
Sawa. Tutalifanyia kazi.
Ndio. Nitampa mtendaji namba za mzabuni wetu ili aweze kumuongeza nguvu kidogo.
Sio kumuongeza. Wewe si tunataka tofali, anamuongezaje nguvu?
Yaani amkumbushe labda ampe msisitizo.
Yani hilo sisi tunataka leo kuona tofali na kesho wewe tunakutaka saa 2 kamili site.
Sawa sawa.
Kamati ya siasa mko wapi?
Sawa sawa.
Mheshimiwa diwani, saa 2 uwe kwenye site na kamati yako ya siasa tupate majibu, tofali zimefika na kazi inaendelea.
Ndio. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Haina shaka.
Asante. Sasa tunatoa maelekezo kama chama.
Naam. Sawa.
Sekretarieti imefika katika saiti yako hapa uliko unakofanyia kazi.
Sawa sawa.
Maelekezo naona umeshayapata. Tunahitaji ubadilishe mzabuni wa tofali, na la sivyo yeye kama atatafuta tofali, tunahitaji tofali zifike leo, kesho ujenzi uendelee.
Sawa. Sawa.
Na kesho sekretarieti itajiridhisha kama kazi inaendelea, la sivyo chama kitakuangalia wewe na kitakushughulikia wewe.
Yaani nimeshamwambia mpaka sasa hivi nimeshamwambia alete tofali. Kwa hiyo akifika jioni hajaleta atakuwa amejiondoa mwenyewe.
Basi sisi maelekezo yetu ni hayo,
Bimu ameweka.
Nashukuru sana kwa kututembelea.
na sasa hivi umesha,
Labda fundi watusaidie kuelekeza.
Tuonyeshe bimu ziko wapi.
basi tunashukuru.
Haya. Nimeshachukua.
Tunaomba ufanye kazi kabisa kiukweli. Mimi nadhani kwa nakwambia kila leo kwamba hapa tutakuja kupata wakaguzi.
Sawa sawa.
Kwa fanyia kazi jambo hili liishe mapema.
Hatulali na hatulali sasa hivi hapa kila
Alifanyia kazi.
Yaani kwenye maeneo yote inaonekana kwamba wewe ndio umefanya vibaya kati ya pote walipopita.
Sawa.
hilo. Sasa viongozi wa chama na viongozi wa serikali, kila mmoja atimize majukumu yake. Huu mradi ukamilike kwa muda, ili hili nalo Nyamililo chama wakiamini, kwa sababu kila mradi Nyamililo unakuwa na shida. Huu mwenyekiti hatutegemei tena tupate hizi shida. Tunataka Nyamililo waone kwamba chama hiki bana kinachapa kazi na serikali inachapa kazi. Kwa hiyo haya ni maelekezo, hatutegemei tena tupate malalamiko kutoka kwa wananchi wa Nyamililo kwamba jengo halifanyaje, haliishi na fedha zipo. Hapana, kila mmoja ajibike.